Ipanga hizo hizo jinsi hapa, karibu sana. Ulisema wewe unapenda jinsi za kijani, hizi hapa.
Ya moja bei gani kaka?
Hapa moja kama hii, kwa mfano kama hii ambavyo ni plain na mifuko ya mbele hivi ni 30,000.
Na stretch vizuri.
Hii ina stress unaona? Material hata kama anakuwa mtu ambaye ananenepa, kwa mfano wa kike si wananenepaga ovyo. Anaweza
Uzuri wa nguo zote huko 10,000 10,000, nguo zote 10,000 10,000. Nguo zote 10,000 10,000.
yaani kwa sababu ya nani?
Hapa 10 10 10.
Wewe hebu nisikize, wewe kazi yako ni kule nje, wewe anakuhusu humu ndani.
Ah, sasa unamuelekeza tu mteja, wewe kumuelekeza mteja kuna dhambi.
Kumwelekeza mteja nimwambie jinsi.
Wateja wote ni wa ofisi yetu. Mimi nalinda nje, wewe unauza ndani. Sasa wote tunauza kitu kimoja.
Wewe unatakiwa kulinda kule nje, unaingia huku ndani kwa sababu gani?
Madam 10,000 10,000. Vitu vyote 10,000 10,000.
Njoo kwa huku uchague huko.
Sawa baby. Then hii bei gani?
10,000. Chochote unachokiona 10,000.
Kuna hizi huku.
Ah, bosi wangu.
Hebu njoo hapo hivi. Njoo. Mjomba nisikilize. Hapa kwanza watu hawajui kama mimi wewe ni mjomba wangu. Hapa mimi nafanya kazi.
Ana mimi siangalie udugu.
Mimi nataka nipigilie cha juu hapo, unaanza kuma wewe unamwambia 10,000 na muhusu nini?
Hakuna kupigia cha juu hapa, huko ofisini usiharibu kazi za watu, acha wizi.
Hata kama bei ni 10,000. Mimi huyu alikuwa ameshakubali mimi nimuuzie 30,000.
Huo wizi.
Huo wizi wewe unakuhusu nini hapa?
Mlinzi nani hapa?
Kwa wewe unahusika na vitu vya ndani.
Mlinzi nani?
Kazi yako ni nje.
Mimi ni kulinda utaratibu usiharibiwe, watu wasiharibu biashara.
Wewe nakuja kumwambia meneja kwamba wewe tunajuana na wewe afu ni mchawi.
Nguo 10,000. Mimi. Haya, mimi nasema unaongezaga vya juu ndio maana wateja hawaji. Nguo 10,000.
Room of Jeans hapa unajua watu wanapajua wengi hapa.
Nguo 10,000.
Kwa wewe ni mpanga bei sasa kwamba ni ofisi yako.
Kwa nini unauza bei ya haramu?
Hiyo ni bei ya alama.
10,000.
Ah, basi ondoka, nenda nje. Nenda nje.
Lakini nguo 10,000.
Nenda nje bwana.